Nchi la Jacaranda, na ningependa kusema ya kwamba serikali yetu ya broad based inafanya kazi na imedhihirisha wazi ya kwamba inajali maslahi ya watu wote, hasa nikiongelelea kwa mswada ambayo imekuwa kwa floor jioni ya leo ya kwamba kifo cha Albert Ojwang, it is very unfortunate and kwa bahati mbaya imetumika, it has happened during the most unprecedented times ambayo imekuwa weaponized.
Kidero Jasuba amekasirika.
And what I'm just appealing to the opposition, we should not weaponize the death of my comrade Albert Ojwang, because he has been my colleague in one of the spheres in our capital city. Ninaomba tu wacha jamii pamoja na sisi wale ambao tumepoteza, we mourn our departed colleague in a humble and in a sorry way. Lakini do not weaponize that particular death, mnaanza kupiga serikali nayo. Hii serikali ya Rais William Samoei Ruto inapenda wananchi wote na ni serikali ambayo inaenda kubadilisha maisha ya wananchi wote. In fact, in the next 10 years, Kenya will be more than Singapore. In the next 10 years, Kenya will be the capital city of Africa, and the strides are just being seen. Hata wakati gavana wetu Sakaja anabadilisha the city, anaweka the modern dustbins, litter bins, mnakuja mnaanza kuharibu in the name of kuprotest. Hiyo mchezo tuwachane nayo. Tunapenda mazingira na tunataka maendeleo ambayo yanaonekana. Wakati vitu tunafanya ikionekana, serikali inafanya ikionekana, tunaanza kupoliticize na kuharibu. Are we developing or destroying? Let us look at the bigger picture. The family of Albert Ojwang, in this particular moment we are standing with you, na tunasema rais wetu jinsi vile alisema all the abductions iliisha. Tunamwamini na ni rais wa kusema na kutenda. Na katika agenda ya bottom up economic model imedhihirisha ya kwamba sehemu zile ambazo zilikuwa zimesahaulika since time immemorial, during ile maneno tumekuwa tukilia the historical injustices, leo hii sasa hivi SGR inaenda Western, haijawahi kukua. Kuna ile revival pia wanafuatilia ikuwe revived. Kuna super highway inaenda Western, maendeleo sasa inaenda Kenya yote.
Amekuchapa 10-0.
Hii maneno hata serikali yote unaona venye wamepangwa since independence, hakujawahi kuwa na maneno ya na finance minister upande wa Nyanza, lakini raundi hii pesa inalala Homa Bay, inaamkia Nairobi.
Amekumaliza huyo.
Sasa hii maneno msianze kusema Ruto ni mkabila. Na pia ninaongelelea maneno ya DIG. To me, from where I sit, DIG is a very innocent and a humble officer. With this sense, kama angelikuwa kuna watu wamekuwa silenced in so many ways using power, lakini this humble leader, this humble officer alienda akaripoti hiyo.
Clip yake itanunuliwa.
Wakati aliripoti, I'm very much sure evil forces or enemies of progress walichukua hii kitu wakaamua kufanya nini? Wakaamua kuichukulia kisiasa. And this sorry state ndio ilimaliza my colleague Albert Ojwang. So tuachilie wakati ameset aside, ninamuomba na ninaomba Rais William Ruto, do not usifute DIG kwa kazi, kwa sababu ya zile cheche za maneno. Mpatieni time vyenye ame respectively step aside. Uchunguzi ikishaisha, ninajua he is a competent and very experienced officer na atarudi kwa kazi yake na afanye. Lakini yule ambaye alitumia maneno yake ama alitumia ripoti yake, complaint yake kutekeleza unyama huo, Mungu, mbingu na nchi, damu ya Albert Ojwang italia na inataka haki, na haki itatendeka. Ni hayo tu. Thank you.
Hey. Awuoro. Ati.